Boma la Utete. Mama analala mawazo, karatasi za deni zimejaa meza na sakafuni.
Sasa mimi nilijua hivi.
Chimbi wewe.
Wewe tena. Naongea na mjukuu wangu haya kuhusu.
Asa msikia anavyonichimba.
Ah, sikia nini umesimamia nini hapa? Sikiliza, tulia. Sikiliza mjukuu wangu. Wala usiwe na wasiwasi. Msijui umenielewa. Mimi nilijua ninapokuja hivi kwenye nisikia ndoa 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 milioni nini, nikajuaje nikifika jambo litafanyika, eh? Nitachukua kilichokuwa changu mimi nitaondoka. Sasa nimekuja hapa tena mwenzangu umelikoroga, si ndio? Sasa umelikoroga tena nikajua utalinywa, kumbe Mungu kashikilia. Mwanamume kakubali, kasema atakuwa lakini mpaka ujifungue. Mamangu nikae hapa mpaka ujifungue. Leo sitaharibikiwa kule. Mimi kule nakaa lakini naenda sikio langu liko huko. Miezi 9 ndiye mimi nimefika. Lazima nije mjukuu wangu atakukanda maji naye.
Bibi, mimi nimekuelewa, lakini humu ndani mimi unaniachia msala. Wewe ndio mkubwa, hata kidogo umekuja unajielewa, mimi utaniongoza na hali yangu hii ya mimba. Humu ndani yote akili zao wauau.
Wewe shika adabu yako wewe.
Kweli?
Kwa hiyo na mimi wauau.
Wewe una akili gani?
Hebu na wewe kelele. Kama sio wao wao kitu gani? Hivi wewe ukang'ang'ania kujenga nyumba ya mwenzio yako inabomoka. Una akili timamu wewe?
Basi tena ushaanza hivyo, ushaanza mama. Bwana jua linakucha simu mida inaenda nifanyaga tuondokege bwana tushakuzoea.
Tuondoke nauli umenitolea wewe au hii safari umenipangia wewe?
Hata kama
Kwa sababu nimekugusa panapouma ndio maana unaanza ukali. We akili huna mwanangu, ndo wale wale. Haya, kinachokufanya ung'ang'anie hapa ushindwe kwenda kwa mume wako kitu gani? Mume wako ananipigia simu mimi, eh? Ananiambia maneno makali mimi mpaka nashindwa kumjibu. Wewe kwa nini uende kwa mumeo? Mtoto yule likizo imeisha, anatakiwa aende shule. Yaani limekuwa kama mara kufikia, halina hata uchungu na mtoto wake.
babu wewe basi ushaanza. Wewe umekuja kufuata mambo ya mengine au umekuja kufuata mimi?
Sikiliza.
Mama katibu wana.
Unapomkuta mjumbe unaongea shida zako zote. Kwa hiyo mimi nimefika hapa nimekukuta wewe na wewe nikwambie matatizo yako. Hivi kwa nini ujirekebishi mwanangu, utakuwa lini?
Kwa hiyo mimi hapa mimi nimekuja nimekaa hapa nishakwambia mama mimi hapa na jambo langu.
Ndiyo bibi.
Jambo gani?
Stop tena kadi moja mama, samahani kabisa. Yaani stop kadi moja. Mimi na jambo langu siwezi kuondoka. Unataka kunitoa hivi vipi?
Basi nakuuliza jambo gani?
Kuja tu. Ah, sitaki bwana, kama unataka kunitia lazima mimi sitaki kabisa. Oho.
Hebu muoneni huyu jamani.
Huyu hana lolote.
To.
Kwanza mbea hapa mtaani vipi? Aondoke tu.
Yaani mtu umeacha mume wako, umeacha mji wako, umeacha watoto wako, unakuja huku unakuja kudanga. Wewe una akili?
He.
Uchukue mimalazi kumbe unafanya nini mnavyojazana huko utafsiri nini?
Kwa mimi mnadanga. Kila nikwambie kama mwanaume kakwambia mimi sijui baba nimekuja huko nimekaa kwa maneno ya ombea, mimi mwenyewe nimekaa na malengo yangu.
Muone.
Nimekujua kwa mama.
Sasa wewe sikiliza nikwambie.
Nini sasa? Kila unasema mimi sio popote.
Akikubangua mume wako kwangu sijui umenielewa? Na ukipigwa talaka kwa toto zako usilete nyumbani kwangu. Nimemaliza. Weka hapa pang'ang'ana. Sijui ulikoje hili.
Karibu namuogopa.
Kazi ya kurukaruka tu kaa ngeda.
Sasa sikiza nikwambie, sasa akutuma. Mwambie kama hataki alete talaka yangu apeleke kijijini na kuja kuifuata.
Hiki kingeda nacho kina matatizo, kina dalika dalika kijulikani.
Ah,
Wewe mdogo hapa.
Sasa unampigia nini?
jamani!
Unaanza mapema kabla sijaondoka. Nitakunyonga mbwa wewe.
Afu mama mimi sitaki matatizo na wewe.
Mjinga nini? Au unampigia nini ni mwanao?
Na sikushinikizi tena.
Kwani na shida kusindikizwa na wewe?
Sina muda huo mwenye kwenda huko.
Sikiliza nikwambie mjukuu wangu.
Ko?
Wewe ukiona hapa yamekushinda, wewe sio mtoto mdogo, sawa? Una mume wako BPDJ. Unaweza ukachukuana akakuleta nyumbani. Ukizaa kule mimi nakukanda maji, na ndoa inafanyika kwenda kwa vizuri. Huko haijata mia zote nazikusanya nipe
Lakini bibi unisamehe, nimeruka miko.
mjukuu wangu. Sikiza nikwambie. Mimi hapo kwenye samahani hapo, mbona nilishakusameni hivyo muona babu? Eh? Yaani ungekuwa umechukua mbugira mbugira, shoga yangu nisingekusamehe.
Kweli.
Lakini shoga yangu kutoka kwenye milioni 100 mpaka milioni ngapi?
Ya nne.
400. Ah, samahani tosha.
Haya bibi.
Ah, umechukua bwana wewe.
Haya bibi. Safari njema.
Kama nilivyokuambia.
Sawa bibi.
Sawa eh?
Sawa.
Sasa sio una tena nakwambia hapa naingilia huko anatokea huko.
Nimekuelewa.
Nimekwambia nini? Nyama ulimi. So uchukue ulimi ya ng'ombe au ya mbuzi uje kuichemsha useme oh, mbibi kasema nipe nyama ulimi, nyama ulimi na nyama tamu. Pepelea toa. Usivunje ndoa kwa mikono yako sio. Pale yule kila mtu anampapatilia. Tuyaache hayo, tutaonana mjukuu wangu.
Safari njema udugu.
Bye, mwa, nakupenda.
Msalimie babu, nakupenda pia.
Ila ukiona namna gani uje.
Nakuja shoga yangu. Msalimie babu na kibenteni kipya.
Haya poa. Usijali.
Hebu toka hapa.
Kwani umefanyaje?
Hebu nenda bwana. Toka! Takubonda.
Madam, karibu.
Asante sana.
Umetutupa sana madam.
Au na mambo aliingiliana bwana, si unajua tena.
Okay. Ah, okay, kweli kweli.
All in all, nimeamua kuletea vijana hapa. Nimekaa nimepata muda mrefu sana wa kuwasikiliza. Nikaona sio mbaya nije nikuletee wewe hapa. Nimeamua tu, yaani unajua nimekaa kwanza, nikafikiria. Sehemu salama nimeona ni kwako. In short wana kitu.
Okay.
Yeah, nataka nitengeneze kitu kupitia wao. Huenda naweza nikaweka pesa kwa ajili yao.
Sawa sawa. Oh, vijana.
Ah, fresh bro.
Kama kawa.
Kama kawa.
Mambo yanaenda.
Anaenda.
Majina yenu nani? Naitwa jina la kwanza.
Amiba anaitwa Clever.
Okay, hapo.
Mimi naitwa Shark Target.
Shark Target. Bwana, vitu vipo?
Ah, kwa kiasi chake bro. Si unajua ndo.
Ah. So madam watupe pesa tu hapo, afu mwisho wa siku ikileta kija hapa mzee anafanya mazingizo inakuwa yeyusho, unajua?
Kweli bro.
Hebu nipende akapela kidogo nisikilize panchi zenu zikoje, ili hata nikija kutengeneza kitu hapa nijue na anatengeneza kodi za aina gani.
Haya. Naomba univumilie japo maisha maseke, ninazidi kupambana nikutimizie, usije ukanilipa shukrani ya punda mateke. Naomba univumilie kipenzi.
Noma sana, noma sana. Hapo Shark Target tupe mambo.
Alikuja binti moja mstaarabu, mwenye hekima na busara, akaomba nimkabidhi moyo wangu, alipotoka shaumizwa sana.
Ya, kitu kama hicho.
Wewe mwenyewe umeappreciate.
Sijui niseme nini mimi. Haki ya Mungu. Madam, aisee ni hatari.
Yeah.
Yaani nilipokuwa nasikia hizo melody, yani kuna vitu vina, yani kiki na snare zinapiga kwenye kichwa.
Umeona vyuma hivyo?
Aisee hatari.
Umekubali?
Hapa 100%.
Kweli?
Vitu vimenyooka, vitu vimenyooka. Vipi naona anaimba?
Wewe ndo zombi.
Zombi mimi au wewe?
Bwana, hebu tuende tukaongee nje. Kuna vitu vya kwenda vya.
Ah, tuzungumze kidogo.
Eh.
Okay, madam.
Sina. Mbona kuzingua mwanangu? Yaani kila siku tu ufundishe michongo kwa nini sasa?
Inabidi ukaze.
Yaani nyumbani anacheka hivi hivi. Afu ujini mkubwa huu. Kaza basi babu, vipi? Hapa kwa watu. Ah.
Madam. Hebu niambie, hebu mpango wako ni upi?
Mimi mpango wangu kama nilivyokuelekeza. Nahitaji nifanye kazi na wewe. Yaani nataka wale vijana niwaelekezee.
Okay.
Sababu kama unavyoona wenyewe wana kitu.
Yeah.
Umewasikiliza mwenyewe.
Wako vizuri. Yaani kila kitu kiko sawa. Yaani pale tutafanya kazi. Madam, tutafanya kazi kwa kweli. Sasa vipi kuhusu ndugu yangu?
Sikia. Kama kuna tatizo jingine naomba niambie, lakini hiyo mada haipo kwenye mada yetu, sawa? Naomba tui cancel, tuendelee na mambo mengine. Yeah, kama kuna issue nyingine hapana, lakini nataka wale kule chochote, yaani hata kama wakitoa album 3 4, naomba niambie first. Mimi nita clear everything.
Sasa hapo sina cha kuongeza, kama wewe ndo umesema hivyo basi sawa. Acha tufanye kazi sasa. Nafanyaje madam hapo eh?
Ah, usijali, hapa nataka nikutumie 300 ya umeme. Umalize malize ya.
Sikia vibaya 300? 300,000.
Ya umeme ya.
Madam umepoa.
Namba sio hiyo.
Nani namba ile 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 sijabadilisha. Kuanzia leo. Ah, wewe sio shemeji, wewe ni madam.
Ah, sasa
Hapo umetisha madam. Tutafanya kazi mwenyewe utaenjoy.
Nashukuru.
Haina noma.
Sawa.
Kwani mpaka uweke chini?
Babu okota, babu wewe mchagua nyama sio mlaji.
Kunywa mbili. Huyo atafuta madanga Instagram.
Wewe.
Haipandi.
Nakupa cha ulevi. Eh.
Na bosi wa kobe ni.
Kulikoni?
Kulikoni nini? Unashangaa nini?
Wewe vipi? Mbona hivyo ndugu yangu?
We tulia. Sijakufuata wewe.
Oh.
Oya. Nilikwambia lile trailer. Umeiona hiyo? Ndio movie yenyewe. Hiyo ndio movie yenyewe. Babake si mtamu? Babake si mzuri? Sasa ule utamu wa babaye leo umpe na mwanae. Mtoto nimekuletea umlee.
We, kidole na macho kwa ndugu yetu, sawa eh?
Koma. Siongei na nyie mbwa. Naongea na huyu mbwa mwenzenu mnayefuga na wote huko ndani.
Hey.
Bibi wewe nisikilize nikwambie. Mtoto huyu naomba umlee ale huyu milo kamili anayotakiwa kula mtoto.
Nyo.
Nataka anenepe huyu.
Wewe alikuwa wakati wa kuweza. Mtoto kama skeletoni anaondoka hivyo kama skeletoni. Oh, umekuja kiroba cha unga hapa.
Sasa alivyo hivyo alikuwa anakula kweli huyu jamani.
Ovyo. Nashanga.
Amina, Amina mwanangu.
Ah.
Mtu yoyote akikugusa kati ya kenge hawa, nikija niambie.
Atampigia simu.
Jamani.
Asipokupa chakula huyu, nikija niambie. Asipokuogesha asubuhi, mchana na jioni, nikija uniambie. Umeelewa eh? Bibi utaamua ukae naye hapo kwenye boma lenu la utete au uende naye kule kwa baba yake. Ndio naondoka sasa, mwanangu asipate huduma kwa wakati.
Ah, bwana huyu atateseka.
Nenda kwa mama.
Ndo Amina.
Hey! Yo!
Amina, Amina.
Ai, muangalie ile lina akili na cha mtoto. Wewe umezaa, wewe umemzaa huyu, umemtema umemtoa.
Wewe umezaa umezalilika.
Wewe toka kwa usiniangalie hivyo.
Ovyo.
Wewe
Wana umesimama hapo kama
Usinitolee macho.
usiongee macho.
AI vipi? Kaa hapa.
Hebu tulia kwanza. Eti mamake eti oh, eti mwanangu anenepe.
Oh.
Nimekuja na kiroba cha unga na wewe yani wewe utakuwa mwembamba kama skeletoni. Unakujua umavi mavi.
Odo yote tisa na wewe turudi kwako bishankupe.
Wewe
Kitu gani kutokana na wanaume za watu hujaona wanaume mtaani huko na wewe?
mbona umezidi umalaya?
Huyu hapa huyu kanikuta anatoka tu pale kwa Afsa. Kwa hiyo akamfika hapa kaona anashindwa kuvumilia, ndio maana kaja kumbwaga mwanae.
Kwa
Afu mtoto wa mambo ya kuhusu. Umetoa macho kodo.
Na si taratibu basi, taratibu.
Toka nyenyuka.
Mchukua na ndugu yako ndo huyu umeletwa udugu wa kucheza naye.
Na nenda ndani mikia kapweza.
Hebu toka mtoto misikio paa usikia wakubwa.
Hivi mama ana akili kweli jamani, kazaa mtoto akapewa.
Ukadhalilika.
Na wewe na umezidi umalaya.
Mama mdogo kaja kunikuta mwanae, kisa nimetoka kwa Afsa ndo kanikuta.
Ah, sasa sija kutegemea.
Wewe na mimi waume za watu na wabaruza, lakini mwenzangu mbona sije kuletewa hapa mjukuu wala kitukuu? Wewe nani unaenda kubaruza?
Wewe na umeza watu unachukua misela na
Huyu vipi?
Yamemshinda.
kupiga na kutoa mtoto wa kike.
Eti misela. Mimi sichagui sibagui, hata mimi simjui na baruza yoyote.
Jamani, Chimalaya, Chimalaya ungenyamaza. Hivi wewe hapo ulipo mtoto wako kumzaa mwenyewe tumboni huna, una kazi kuletea mtoto wa kambo. Hivi wewe una akili unajielewa wewe?
Asa na familia kilo moja haitutoshi, anatota na shida nyingine.
Mwambie wewe bwana wako
Na mtoto wenyewe kwanza tulia, mtoto wenyewe mwembamba yule skeleton tuanze kukilisha kama kinenepe leo.
Ataenda kwa babake.
Ongea kama usikiliza.
Bana mtu, mimi nimekuja hapa. Ujue ile issue iliyotokea nyumbani, ujue mimi hadi leo nakaa naumiza akili, ujue sipati picha. Alafu kucheki ndo mtu wangu ujue. Na nimekuja hapa nataka mambo tuweke sawa. Mimi ngoja nataka mambo tuwe sawa.
Tena koma, koma, ishia hapo hapo. Koma kidogo kidogo ukikua utazoea. Yaani siwezi kudiana na haiwezekani. Yaani mimi nilivyotulia hapa mtaani, watu wote hapa mtaani wanajua bwanangu huyo, bwanangu mmoja, Rastafari K Bob Marley.
mmoja.
Leo hii unakuja kunichanganya mimi na watu wasioeleweka. Leo tena unakuja kuchanganya na mimi.
Sawa, nisikize basi kwanza mama.
Siwezi kuja nawe. Sio sawa, wewe ungenyamaza. Stop kadi moja. Amesha move on. Kitu gani unang'ania? Hakutaki jamani. Hivi wewe hii rangi utaipata wapi Tanzania? Wewe angalia mtoto alivyokuwa mweupe, angalia mtoto anavong'ea. Kuna rangi hapa, hii rangi tunaipata nje tu. Tanzania kuna rangi unaipata kama hii?
Sasa huyu hapa unamwona huyu? Huyu mama mtu wangu. Mimi nikiongea naye mimi najua ninaeleweka. Sasa mbona unashadadia?
Wewe usinyoshe kidole. Tena samahani tena kama nitakuoa. Wewe nitampasua nijue vizuri eh.
Huyu tunamkataa tu, kupiga tumpigi. Tunamkataa tu.
Sikia nakwambia bwana mama mtu, mimi nimefika hapa. Umeona mimi nishakwambia. Huyu dada yako achana naye, huyu dada yako atakuharibia.
Wewe ngoja, kama unampenda.
Kanipenda nini? Nikupenda nini mimi?
Utakiwi.
Mbona kama unanichamba sasa?
Sio mbona huyo kashasema akutaki. Upo? Uongo umtaki.
Eti mama mtu mimi hutaki kweli mimi.
Walele!
Eti eh?
Yaani walele.
Eti mama mtu mimi.
Hey!
Eh?
Wewe.
Amna bwana mama mtu usiwaze bwana. Bwana ile ilitokea tu bwana, achana naye.
Ha.
Wewe achana naye bwana.
Chimalaya. Chimalaya. Aibu nitaona mimi. Shoga yangu kwa heri.
Mimi simtaki lakini.
Umtaki hivyo ushajilegeza.
Wewe si ndio unaingilia, unamshauri unataka mdogo wako anikatae mimi.
Afu usinyosha kidole.
Kama mdogo wako ashamuelewa muuni.
Mwache shemeji yako na wewe.
Ha, Chimami unanikataa, unasema umpende huyu.
Tutadekea chakula basi.
Aibu nitaona.
Tutadekea chakula.
Kwa heri.
Sasa siku nyingine njoo tena mkali mkali eh?
Mtoto anapenda kunikera.
Sio kukukera, unaona yule pale, yule mshamba tu. Afu la kuzidi kiwe vote. Yaani kwa jinsi nilivyokuona. Ah, kwanza cheki. Eh?
Dakuba nini hivi?
Unalala. Unalala umemaliza kazi? Mau. Kazi zote za kufanya hapa gereji zimeisha au vipi mwanangu?
Babu, mbona unanikurupusha? Mimi nilikuwa kwenye usingizi wangu, unajua mimi nilikuwa naota nini sasa hivi?
Uote nini hapa gereji zaidi ya kuota hapa unasugua nani hiyo mibrush nini au unafungua mitairi? Sikiza nikwambie. Ilikuwa nyuma na mafundi huko nimezipata za chini chini.
Ehe, za chini chini gani hizo ndo nazitaka, hata za juu juu kule.
Bosi wiki ijayo anarudi. Bosi anakuja wiki ijayo Mau. Kwa hiyo ndugu yangu, kama una makando makando yako umeyafanya hapa gereji, yaeke sawa. Kama kuna vitu umevifanya tofauti, viweke sawa. Bosi akija hapa kute mambo shwari. Ndugu, kibarua hiki sio tukakikosa.
Umenifurahisha mwanangu, mimi nakuja umenikurupusha, mimi najua sijui unaongea jambo gani na kusikiliza unipe ubuyu, kumbe unaongea habari za bosi. Mwache aje. Hii si ofisi yake, kwani kuna shida gani? Sasa mimi na wewe nani mwenye makando kando? Wewe ndo unajifanya una mambo mengi. Sasa mambo mengi yako hayo unacho hicho kitakulamba.
Mimi mambo mengi sina.
Huna?
Sina mambo mengi. Na kama yatatokea ndugu yangu, najua wewe upo. Uweze kuniacha, utanishika mkono au vipi? Eh?
Baba, sio safari hii. Kwa sababu wewe umeshazoea ni harakati zako, kila linalotokea jambo mimi nakutetea. Kwa maana leo unachukulia ile kirahisi rahisi kitonga, au sio?
Ah. Kwa mwanangu unanikataa sasa hivi.
Sio nakukataa, mimi nakuelekeza kweli, wewe umezidi. Kwa kama kuna baya lako lolote umelifanya, kazi unayo.
Ililala gari ya watu kule, nimekusaidia mimi, gari imenyanyuka. Leo nakwambia kama itatokea jambo utanisaidia. Wewe si pacha yangu au unanikataa sasa hivi?
Babu, kwenye issue nyingine hakuna upacha. Wewe umeshazoea mambo yako ya makando kando hayo, ndo kama hivyo sasa. Sasa hivi unafikiria tena bosi anarudi.
Mimi sina kemeo, ila nishakupa taarifa. Kama una kemeo, rekebisha. Alafu hamna kulala ndugu yangu, Nissan ile. Umeona ile Nissan ya kufungua tairi. Tairi zake mpya zote zishakuja 4. Wewe unalala hapo ndugu yangu vipi?
Babu, nani pia mashine pia zinachoka. Mimi nimechoka baacha ni.
Unachoka una hela gani wewe? Unachoka wewe baba Chimami, twende huku.
Wewe nenda bwana.
Oya wewe baba Chimami.
Bwana.
Wenyewe kule Boma la Utete ana msemo wake anakuambia jembe juu. Baba Chimami jembe juu. Tai
maliza maliza kama chizi hapo nakuja bwana.
Wewe lala utajua mwenyewe.
Nataka ubaba. Wanataka ubaba? Hey, sogeza kono yako mkukande hapa sasa hivi. Mi mwema, mi sio mwema. Wewe mwenyewe sina. Acha!
Nyekenge. Makelele nini hapo nje?
Yule bakula babangu.
Wewe. Mama yako yeye na kiloba cha unga acha mchele hapa. Umenielewa mtoto wewe? Umenielewa? Kale kwenu. Sawa. Mama yako sasa akute mnene, sasa hapa utakonda. Ah, naye vipi hapo? Vipi na kwanza naomba ubwabwa.
Mbona ujana wewe vipi?
Wewe unaongea na mtu mzima sio mtoto mwenzako. Unanielewa? Kwani wewe ujana? Naomba ubwabwa na wewe wewe kama huyo tu. Sawa? Anaomba ubwabwa.
Lakini dada tumekula.
Wewe. Wewe. Hebu acha. Jamani. Ondoka. Ondoka. Leo mwaibisho kwa sambusa. Pata mkia. Kujaza choo tu. Nakunyosha. Mimi ndo funga kazi, hamna mwingine hapa. Kudadadeki. Ah, mambo yangu sina lolote ulo mtoto huyu. Mtoto huyu, huyu mtoto. Nakuwa kama mtu.
Hivi mama una akili timamu kweli wewe? Eh? Una akili timamu? Kilichokufanya mpeleke mtoto wangu kule boma la Utete ni nini? Si wewe ungeniletea hata nyumbani kwangu? Hivi unahisi yale mazingira ni mazingira sahihi ya kuishi mtoto pale? Haieleweki mkubwa nani mdogo nani, matusi ya kila rangi yanatamkwa pale. Kwa nini umpeleke mtoto wangu pale?
Iko ndio chonitia.
Unahisi ni kidogo, si ndio?
Naomba niambie kwa nini umempeleka mtoto wangu pale? Pale kuna mzazi wake gani pale?
Mamake mdogo si yupo pale?
Yupi ambaye umeniozesha? Mamina nisikilize. Pale ile nyumba haina maadili hata kidogo. Matusi ya kila rangi yanatamkwa pale. Mtoto wangu ndo akakae pale kweli? Kama umeshindwa kukaa naye, usingeleta mtoto wangu nyumbani.
Yule mama yako si yuko pale? Na ndio nilompelekea mtoto. Ili usipate shida. Ukiona bebe yale maviroba yako ya unga, uyapeleke pale akale mama na mwana.
Boma la Utete. Mama analala mama wazo, karatasi za deni zimejaa meza na sakafuni. Watoto wanagombana, hawasikilizani kabisa, mtaa mzima unawaona, mtaa mzima wawaongelewa. Boma la Utete, kila kona story ni wao tu, ile nyumba, ile nyumba, mama mlevi, watoto wavuta bangi na watoto wa kike malaya, watu barazani wanarushiana maneno makali kuliko panga, jirani anachungulia pazia, hawa tena wamesha.